Lengo ni kurahisisha upatikanaji wa taarifa, lakini na watoaji waweze kuleta taarifa kwa haraka serikalini na ziweze kuchukuliwa hatua.
Makamu wa pili wa Rais ameeleza hayo wakati akizungumza na watendaji wakuu wa wizara, makamanda pamoja na maafisa wanaosimamia mfumo huo katika kikao kilichofanyika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni jijini Zanzibar. Mheshimiwa Hemed amewaeleza wasimamizi hao kuwa mfumo uliozinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha mfumo huo unafanya kazi vizuri ili lile lengo la serikali katika kuwahudumia wananchi wake liweze kufikiwa.
Sote tufahamu kila mmoja linamhusu hili na kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha programu hii inafanikiwa kwa ufanisi mkubwa.
Amesema wananchi wamekuwa na mwamko mkubwa katika kuutumia mfumo huo kwa kutuma malalamiko na changamoto zinazowakabili. Bado kumekuweko na changamoto ya maafisa hao kutotoa majibu kwa wakati mwafaka, jambo linalosababisha usumbufu kwa wananchi kwa kuona hakuna hatua zinazochukuliwa na taasisi zinazosimamia majukumu yao. Akigusia ufanisi wa makatibu wakuu, makamu wa pili amesema.
Lakini mimi ni imani yangu, spirit ambao walinionyesha makatibu wakuu tulipozungumza jambo hili, wako tayari. Sasa maafisa, mjipange vyema. Nilisema siku moja nitakuja kutoa majina ya kila taasisi. Ofisi hii bado hamjashughulika kwenye eneo hili, ofisi hii bado, nitasema moja moja, maana naziona zile. Bahati nzuri mimi naziona zote
Naye katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Said amesema uwepo wa mfumo wa Sema na Rais Mwinyi umekuja kurahisisha kutatua malalamiko ya wananchi, hivyo ushirikiano wa karibu kati ya maafisa na watendaji wa taasisi wanazozisimamia. Akizungumzia tija ya mfumo huo, Mhandisi Zena amesema.
Sasa yote haya tukiangalia kwa pamoja, ufanisi huu wa mfumo utapanda. Kwa hiyo niwaombe sana tuwe wepesi katika kushughulikia hizi kero.
Kwa upande wao, wakuu wa taasisi wamesema wamejipanga vizuri katika kuhakikisha mfumo wa Sema na Rais Mwinyi unafanya kazi kama ulivyokusudiwa na kuahidi kuwa wataendelea kutoa ushirikiano kwa maafisa wao kwa kuwapatia mahitaji stahiki ili waweze kujibu malalamiko kwa wakati mwafaka. Naye mtaalamu anayesimamia mfumo huo Bwana Haji Hamis Makame amesema ofisi yao imejipanga kutoa mafunzo kwa maafisa wanaosimamia mfumo huo Juni 22 na 23 kwa lengo la kuongezea ujuzi maafisa hao katika utendaji wao wa kazi.
Kwetu na anampigia
Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
ni kosa la.